Natumai mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yalojiri hii leo. Huduma za afya katika taasisi ya mifupa Muhimbili Moi nchini Tanzania zimerejea katika hali yake ya kawaida licha madaktari katika hospitali nyingine nchini Tanzania kuendelea na mgomo. Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa taasisi hiyo, Balozi mstaafu Charles Mutalemwa, amesema hayo jijini Dar es Salaam leo na kwamba madaktari bingwa 18 pamoja na wa kawaida 61 wapo kazini na wanaendelea na kazi. Kwa mujibu wa Balozi Mutalemwa, madaktari bingwa katika taasisi hiyo hawakuwahi kujiunga na mgomo huo tangu ulipoanza Juni 23 mwaka huu, ambapo amewataka Watanzania wanaohitaji matibabu kutosita kwenda katika kitengo hicho kwa kufuata utaratibu uliopo.
Mpaka sasa MOI imesharudi katika hali yake ya kawaida ya utayari, niseme utayari wa kutoa huduma kwa kila anayejitokeza, na hali inaendelea kuwa nzuri. Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru madaktari wote wa MOI kwa uzalendo waliouonesha wa kukubali kutoa fursa kwamba mgogoro huu upatiwe ufumbuzi kwa njia ya amani na inayopunguza athari kwa Watanzania. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwaomba radhi Watanzania wote ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa wameathirika katika kipindi kile ambapo huduma zilivurugika.
Swala la kero za muungano limeibuka upya leo bungeni Dodoma, ambapo safari hii mbunge wa Kojani Rashid Ali Omar alilalamikia swala la ajira za askari polisi. Akiuliza swali hilo, mbunge huyo alisema kati ya askari 3294 wanaoajiriwa, kati yao askari 168 tu ndio kutoka Zanzibar, ambapo ni sawa na asilimia 5.1 ambapo hupatiwa ajira. Akijibu swali hilo, naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Pereira Silima anasema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Rashid Ali Omar kama ifuatavyo. Ndani ya Jeshi la Polisi ajira hazijatolewa kwa moja kwa moja kusema wangapi wa Zanzibari au wangapi wa Tanzania wa sehemu nyingine. Kinachofanywa baada ya kupata idadi na kibali cha ajira ni kugawa kwa mikoa, kwamba kila mikoa kulingana na idadi ya wananchi ambao wako pale hupewa mgao wake, na hivyo ndivyo inavyofanyika bila kuangalia ni upande upi wa muungano au upande wa pili. Kwa hiyo kwa misingi ya taratibu ambazo zipo, nafikiri hii si dhuluma, lakini ni utaratibu ambao umekubaliwa na unatekelezwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Uongozi wa soko la Mapinduzi Mwananyamala jijini Dar es Salaam unamshutumu diwani wakati hiyo kwa kupingana nao katika kutekeleza agizo la uongozi wa jiji la kuondoa masoko yote yasiyo rasmi. Akiongea na Kurasa leo, mwenyekiti wa soko hilo Bwana Hamis Marande ana haya ya kueleza.
Tukakubaliana na maazimio yakapitishwa, iliyobakia utekelezaji. Lakini hapa kwenye utekelezaji hapa ndio kuna tatizo kubwa hapa, sijui kuna nini kwenye hapa utekelezaji. Kila mmoja anakuwa anasema hivi, mwingine anasema hivi. Mimi nafikiri mtendaji yuko sahihi, polisi kata yuko sahihi ya kulifuatia hili neno, lakini diwani bado kuna tatizo. Mimi nafikiri diwani anakiuka maazimio, agizo alilolitoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Meck Sadiki kwamba masoko yote yaliyokuwepo nje ya utaratibu yaliyokuwa barabarani yaondolewe.
Mbali na hilo, mwenyekiti wa soko hilo amebainisha kuwa ni kweli soko hilo liko kwenye muonekano dhoofu, lakini wanajitahidi kulirekebisha.
Soko tumeshaanza kuliboresha na nafikiri utakuwa shahidi mwenyewe utaona. Kwa hiyo tumeazimia sasa hivi na bodi na pamoja na wanachama ni kwamba tutengeneze soko letu, na tumeshaanza kulitengeneza. Tunaanza kuondoa ule uchafu uliokuwepo hapo, tunaboresha.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache yalofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika, wakati mwema.